Katika kukabiliana na dharura ya afya ya umma, wataalamu wa afya wanahitaji kupata taarifa kwa wakati na iliyo sahihi. Mara nyingi katika nyakati hizi, habari inaweza kubadilika haraka na kusababisha kutokea kwa habari nyingi ambazo hupitia kiasi na kuzuia maamuzi. Usimamizi wa maarifa au knowledge management au KM huharisisha watu kupata, kushiriki na kutumia habari. Katika mipangilio ya dharura, zana na mbinu za KM zinaweza kuimarisha jinsi tunavyofanya kazi pamoja na kushiriki maelezo ili kuhakikisha kwamba ushahidi wa hivi punde unatekelezwa kwa haraka. Ramani ya mkakati wa KM kwa dharura za afya ya umma iliyowasilishwa na Knowledge Success na kuungwa mkono na USAID ni mwongozo unaopitia mchakato wa kutumia KM wakati wa dharura ya afya duniani. Iliundwa kwa ajili ya wataalamu wa afya ya umma, serikali na wafadhili, pamoja na kiongozi wa KM au shirika la utekelezaji la KM, na inaweza kutumika kabla, wakati na baada ya dharura ili kudhibiti hatua kwa ufanisi na kwa usawa. Ramani ya mkakati ina hatua 6 zinazosaidia wataalamu wa afya ya umma kuboresha uratibu, kuepuka kurudiwa kwa juhudi na kushiriki taarifa sahihi. Hebu tupitie hatua. Hatua ya kwanza. Unda mazingira ambayo yanaweza kusaidia shughuli za KM. Ili kuunda mazingira haya wezeshi, kwanza hakikisha kwamba shughuli za KM zina ufadhili na zinapewa kipaumbele mwanzoni mwa kuchukua hatua. Kisha washikadau hutengeneza wigo wa kazi kwa ajili ya afua za KM na wafadhili hutambua shiriki ambalo linaweza kuwaongoza. Kiongozi wa KM anapaswa kuelewa na kuunganishwa na wataalamu husika wa afya ya umma na atahakikisha kwamba KM ni ya kimkakati na ya utaratibu wakati wote wa dharura. Anzisha kiongozi wa KM na majukumu na wajibu wao, na uhakikishe washirika husika wanajua jinsi ya kuunganishwa na uongozi wa KM kwa ushirikiano. Weka matarajio ya wazi kuhusu jinsi wengine watachangia katika mipango ya KM. Hatua ya pili. Tathmini mahitaji ya KM miongoni mwa washikadau kwa haraka mwanzoni na kisha kimazoea katika kipindi chote cha hatua la dharura. Anza kwa kubaini washikadau mahususi unaohitaji kushauriana nao kwa ajili ya kutathmini mahitaji yako. Kisha amua maswali zinazotaka tathmini za mahitaji kujibu. Kwa mfano, ni aina gani za taarifa ambazo wadau wako wanahitaji? Je, wanapendelea kupokea au kupata taarifa vipi? Lugha wanayopendelea zaidi ni ipi? Kisha chagua mbinu zinazofaa zinazopata taarifa za haraka kutoka kwa wadau wako na kupunguza muda unaotumika. Hizi zinaweza kujumuisha ukaguzi wa ubora wa data, tafiti, mahojiano au kuweka kumbukumbu kutoka kwa mikutano ya kawaida. Hatimaye chambua na utumie taarifa uliyokusanya kurekebisha malengo yako. Mahitaji ya wadau yanapaswa kutathminiwa mara kwa mara kutokana na mabadiliko ya haraka ya hali wakati wa dharura. Hatua ya tatu. Fikiria na utengeneze mkakati wako wa KM. Kwa kutumia matokeo za kutathmini mahitaji zako, unda malengo ya KM ambayo yanakidhi mahitaji ya hadhira na utumie mbinu na miundo ambayo inapatikana na inafaa kwa hadhira ya wadau. Amua hadhira ya washikadau kwa kila shughuli yako. Kujua hadhira tofauti kunahitaji mbinu tofauti. Kisha chagua zana na mbinu zinazofikia malengo yako ya KM, zinafaa kwa muktadha na zinaweza kutekelezwa haraka katika dharura. Kwa mfano, semina za mtandaoni zinaweza kuwa zana nzuri za kuweka wataalamu wa afya ya umma kusasishwa na habari za sasa na zinazofaa wakati wa umbali wa mwili. Kisha tengeneza mpango wa utekelezaji na bajeti, ukizingatia kwa karibu vipengele vya kushughulikia usawa na ufikiaji, kama vile huduma za tafsiri na ukalimani. Kisha tengeneza mpango wa kawaida na wa haraka wa kufuatilia na kutathmini athari za shughuli zako za KM ili kukidhi mahitaji ya KM ya wadau wako. Mwishowe, leta pamoja wadau husika ili kuzindua mkakati wa KM. Hii itasaidia kuhakikisha kila mtu anaelewa wajibu wake, wajibu wa wengine na jinsi shughuli hizi zinavyochangia kwa pamoja katika maono makubwa. Hatua ya nne. Uongozi wa KM hutengeneza seti kuu ya shughuli za KM. Ili kufanya hivyo, tambua ujuzi unaohitajika kutekeleza zana na mbinu mbalimbali za KM na kisha ujenge timu yako ya KM ipasavyo. Ifuatayo, tengeneza kidokezo cha dhana kwa kila shughuli ya KM ambacho kinaangazia malengo, madhumuni yaliyotekelezwa na matokeo yanayotarajiwa.
Kisha kusanya maono ya haraka kutoka kwa wafadhili na washikadau wakuu kuhusu shughuli zako zinazopendekezwa za KM na ufanye masahihisho inapohitajika. Mabadiliko ni rahisi na za gharama nafuu katika hatua za mwanzo za maendeleo. Hatua ya tano: kuhamasisha na kutekeleza mipango ya KM na kisha uyafuatilie kwa ufanisi. Ili kufuatilia kwa karibu kile kinachofanya kazi na kisichofanya kazi vizuri, weka mikutano ya kawaida na mbinu za ufuatiliaji ili kutathmini shughuli zako za KM. Kisha baada ya muda, kagua maendeleo kuelekea malengo yako ya KM. Katika hali ya dharura, shughuli za ufuatiliaji zinapaswa kuwa rahisi na zilizoratibiwa ili kuhakikisha ukusanyaji wa haraka wa taarifa utakazowezesha kufanya maamuzi ya haraka. Kulingana na maelezo haya, unaweza kurekebisha shughuli zako za KM inavyohitajika ili kuboresha athari ya kazi yako. Hatua ya mwisho ni kutathmini mipango yako ya KM na kufanya marekebisho kulingana na matokeo yako. Rejelea upya mpango wa ufuatiliaji na tathmini na viashirio ulivyotengeneza ndani ya mkakati wako wa KM. Kumbuka utakuwa ukifuatilia wakati wote wa utekelezaji ili kutathmini maendeleo kuelekea malengo. Tathmini inaweza kubainishwa ikiwa mabadiliko yanaweza kuhusishwa na mpango wako wa KM. Kisha tumia muundo wako wa tathmini kupima viashirio hivyo. Tathmini dhabiti ni pamoja na kipimo kabla na baada ya shughuli ya KM ili kutambua mabadiliko na athari zake. Mara tu unapokamilisha tathmini yako, shirikisha matokeo kwa upana na washikadau wakuu ili mafunzo yako yaandikiwe na yanaweza kutumika na wengine katika dharura zijayo. Hii inaweza kuwa hati iliyoandikiwa kama vile utafiti au muhtasari au kupitia tukio la kujifunza na washikadau wanaofaa. Dharura za afya ya umma zitaendelea kutoa changamoto kwa wataalamu wa afya kote ulimwenguni. Wakati wa dharura hizi, ni muhimu kwamba wataalamu wa afya ya umma waweze kupata taarifa sahihi za kisasa wanazoweza kutumia kufahamisha kazi yao. KM ina jukumu muhimu katika kuelekeza sekta ya afya ya umma kuwa na mafanikio. Kwa zaidi, ikijumuisha muktadha wa ziada, utafiti, violezo vya shughuli muhimu na vidokezo vya usawa kwa kila hatua ya ramani ya mkakati wa KM kwa dharura za afya ya umma, tembelea kmtraining.org. Ramani ya mkakati wa KM kwa dharura za afya ya umma ilitengenezwa na Knowledge Success kwa usaidizi kutoka USAID.